Tukuza kwa sababu ni mwema. Asante mwamba wa uzima, katika jina lako na kushukuru Mwokozi, amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 ule mstari wa 15 mmoja tu. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, koma, alitupwa katika lile ziwa la moto. Biblia inasema iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Hizi habari ni Yesu wa Nazareti anazinena kwa mkono wa malaika, na huyo malaika amempelekea ujumbe Yohana. Yohana alikuwa ni mwandishi, lakini mwenye uchungu kana kwenye kitabu kile cha uzima alitupwa kwenye ziwa la moto. Amen. Himizo kubwa ni kwamba mtu yeyote uliyepo hapa, nimesema ni injili ya kuliimarisha kanisa, sio injili ya wapagani, injili ya kuliimarisha kanisa. Amen. Na Biblia inasema iwapo, yani endapo hautafaulu, Biblia inasema matokeo yake ni kutupwa kwenye ziwa la moto. Jioni ya leo nisikilize, ninazo habari njema kwa kila mmoja mnaonisikia nikihubiri usiku. Katika maisha yako yote, jitahidi katika mambo muhimu, jitahidi jina lako lionekane kule, sio kwenye vitabu vya kwenye madhehebu. Jitahidi kwa gharama yoyote, hasa kwenye siku za mwisho. Jitahidi kung'ang'ana ili upenye kuingia pale, na endapo hutafaulu, hautakuja kuonekana tena, hautuwezi kurudi duniani tena. Na ndio maana ukisha kufa imeshatoka, hakuna kurudi tena. Na ndio maana lazima itumie nafasi yako. Kama ukuzaliwa na mtu, tumia nafasi vizuri. Simba wa kabila la Yuda anatafutwa, Yesu anaabudiwa, watu wanamtumikia Yesu kuliko unavyoona. Utakuja kumuona anayetafuta uso wa Mungu akipiga magoti barabarani. Wote wanaotafuta Mungu wamejificha na hutakuja kuwaona. Amen, amen. Tuko kwenye siku za mwisho. Neno la Mungu limekuwa adimu, maonyo yamekuwa adimu. Kuna vitu ambavyo kanisa limevisonga. Amen, amen. Yesu anasema iwapo mtu yeyote, ukiwemo wewe, nikiwemo mimi, kama jina halitaonekana pale pale, na majina ya kuonekana pale ni watu waliofyatuka akili zao. Wokovu sio huu. Makanisani mnaongea tu, mnapiga stori. Uokovu kama uokovu, gharama yake inanyang'anya uhai. Amen. Na ndio maana hapa, chukua maamuzi magumu. Tena nitawanywesha vitu hapa hadi ujione ni mpagani.
Sababu neno limepotea. Amen. Tunataka kizazi kiamke, vijana waamke, mabinti waamke, wamama waamke. Ni kipindi cha lala salama, cha one mistake one go. Ukisha kufa imetoka, hakuna mtazamo utakaouona tena. Na ndio maana watu wanakufa, taarifa za marehemu hazipo. Hata mkisema alikuwa mtu mwema kwako na kwangu, ila alikokwenda kipimo ni maisha ya utakatifu. Iwapo mtu hataonekana pale, kuna shida tunakokwenda. Hata hivi watu wanavyosema Mungu ana huruma, na wachukia nyie mnaosema Mungu ana huruma, na wachukia. Humjui Mungu, unamsema Mungu. Aliyechoma Sodoma na Gomora ni Mungu. Kwa taarifa yako, usiwafariji watu kwenye ghadhabu ya Mungu, mweleze Mungu alivyo. Aliyewagharikisha watu kwa moto, kwa maji ni Mungu. Kipindi cha Nuhu, ana huruma huyo? Waeleze watu ukweli, watajua namna ya kujitengeneza, watajua namna ya kujiandaa kwamba tunakokwenda kumbe tunaenda kukutana naye, hana huruma. Iwapo mtu yeyote hataonekana pale, fanya umalaya wako wewe, fanya, hakuna atakaye kuzindua. Saizi makanisa yanaswaga, utafikiri matreni. Treni halichagui, una bangi ingia, una pombe ingia, umenyang'anya mtu wa mke mume wa mtu ingia, umenyang'anya mke wa mtu ingia, umebeba mimba una mwanaume ingia. Iwapo hutaonekana, jina lako limeandikwa pale. Ufunuo hiyo ndo mwisho wa vitabu vyote, ndo mwisho wa injili zote, na Ufunuo ndo kitabu kilichobeba majibu, sio maswali. Amen. Iwapo lazima ujihurumie, maisha haya yapiganie mwenyewe, jipiganie mwenyewe, jitetee mwenyewe. Mji tunaouendea, safari tunayoiendea, jipiganie mwenyewe kwenye maisha yako. Hakuna utakayemweleza. Ndio maana watu wanasema ukifa utasema nini mbele za Mungu? Na kueleza Mungu sio mke na mume kwamba watakuwa na kesi. Ukifa ni matokeo ya maisha uliyoyaishi. Baada ya maisha haya, baada ya maisha haya tunaondoka duniani, tunakufa na tunakufa na tunaondoka. Ukishaondoka hutakuja kurudi. Ndio maana nikasema nitakutumikia Baba kwenye ujana wangu, sitafanya mchezo. Ujana. Ndio maana vijana wenzangu, wakati tunaishi pamoja, tunahubiri pamoja, walikuwa wanavuta wanawake alafu wanarudisha kundini. Ndani ya wiki moja kaa kiti cha nyuma, wiki la pili kiongozi wa vijana, wiki la tatu mchungaji. Nikasema mkitoboa kuingia mbinguni na hawa ha. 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 Mbinguni usifanye mchezo. Watu wameng'ang'ania ule mji hadi wanapoteza maisha yao kwa ajili ya kung'ang'ania nyumbani. Nyumbani kwetu sio hapa. Tutarudi kwenye udongo na tunaoza, tunabadilishwa miili yetu inakuwa tena udongo. Nyumbani kwetu ni kule. Jitahidi jina lako liandikwe pale pale.
Vijana amka! Ndio maana hata mnavyong'ang'ania kuchunga chunga tu makanisani, nawaonea huruma. Ndio maana mnaweza kusema mbona God ang'ang'ania uchungaji? Mimi hata ningefungua kanisa, hakuna kanisa ambalo lingenifikia Kiwira. Pamoja na kwamba watu wananitukana sana, ndo ninayependwa sana. Sasa watu wanafikiri kusema vibaya ndo haupendwi. Mimi hata nikifa leo, hakuna msiba utakaofikia msiba wangu kwa Kiwira hii. Pengine kulinganisha wafe wachungaji 50 ndo atalinganisha msiba wangu. Naongea ninachokijua. Mtu akiwa hai zamani haupo, akiondoka wanasema ukweli, tukubali matokeo. Yule mtu alijitahidi. Tumia nafasi yako kwenye umama wako, kwenye udada wako. Wakati ndoa zinasumbua, umechukua jukumu gani? Wakati watoto wanasumbua, waume wanasumbua, wanawake wanasumbua, vurugu haina refari, umechukua jukumu gani? Hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Jitahidi jina lako likawepo pale. Hakuna atakaye kusumbua, hakuna atakaye kufadhaisha. Mnatembea na Yesu kiuregevu, ukiwa imara, si mwanamke si mwanaume, hakuna pepo, hakuna mashetani, hakuna uchawi utakao kusumbua. Yesu wa Nazareti atakusaidia, simba wa kabila la Yuda atakutetea kwenye siku za maisha yako. Wakati mwingine hata ninapohubiri usiku wanasema ila mtu huyu anajituma, wengine wanasema ila ni kichaa wa kusema anatupigisha kelele. Ukiwasikiliza watu hutafanya kazi ya Mungu. Hawa weka masikioni mawe, ndo utaiona njia ya kuelekea uzimani. Mkutano huu tumeweka watu wa kusema nafuu. Nimekuta watu wanaongea wanasema nafuu, yule mwimbaji hajafika, ndo furaha yao maana yake. Sasa saizi ndo atashangaa watu wamekanyagana, hapana mfano. Na hii nafasi, jitoeni miili yenu iwe dhabihu mbele za Yesu, akuandike jina lako kwenye kitabu kisichofutika, kwenye alama isiyofutika. Aliandike jina lako kwenye umilele wa mji mtakatifu. Tembea na Yesu kwa uaminifu. Jitunze hata kama ndoa inasumbua, jitunze hata kama mume ameharibika, jitunze hata kama hujaolewa. Jitahidi jina lako liandike kwenye kitabu cha mwana kondoo, simba wa kabila la Yuda. Yesu wa Nazareti atakusaidia kwenye maisha yako. Hakuna kinyonge, hakuna kidhaifu, hakuna kitenda dhambi, hakuna kahaba wala mlevi wala mwasherati atakayeingia pale. Walioandikwa pale, walioandikwa pale ni washindi kweli kweli, waliogongomezwa na muhuri wa Roho Mtakatifu, ambaye mtu akipita wanasema apite huyu, anastahili kuingia huku. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Amen. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka kwetu hapa Kiwira, nina baskeli yangu. Kuna baskeli niliyoendesha zaidi ya miaka 20. Mimi Tanzania wala sihangaiki na gari. Ile baskeli nikinyanyua tu hivi, kituo cha kwanza Iringa, cha pili Dodoma, cha tatu Manyara, cha nne Arusha. Ujana, nafasi ni kwenye ujana. Hapa hadi Iringa natumia siku moja, yaani masaa 12, alafu siku nyingine masaa 9. Tayari niko Iringa siku moja na masaa.
Siku nyingine na masaa niko Dodoma. Siku ya tatu Kondoa anaingia Manyara, Manyara Arusha. Askofu mmoja akasema, hivi wewe huna hela kabisa? Kuna mama mmoja amekaa hapa akasema, baba, akamtuliza yule askofu. Akasema, baba, kwa huyu mtu nyamaza tu kimya, hata gari unalotembelea hili yeye anahesabu ni kama kwamba wewe ni maskini. Akaanza kujioji, nazungumza, jina lako liandikwe pale. Kuandikwa pale jina ni pamoja na matendo ya maisha yako. Unajitunza tabia, alafu unatumika kwa nguvu. Hata vile ninavyohubiri usiku saa 10 ile napumzika tu, nakuwa nimetoka safarini. Kama wewe unasema ndo anafanya kazi, mimi vile naona kama napumzika. Na ndio maana kila kijana utakayesikia maagizo haya, wajibika, tumika, uwe binti uwe mama, fanya kazi wakati uko hai. Tunachoka, tunakufa. Maisha yako ya ubiri hata kama ukiingia kaburini. Amen. Na hiyo nafasi Mungu atakusaidia. Sasa wengine wakusema hawezi kutembea na baskeli hadi Arusha. Hapo Arusha ndio maana nyie mnatembea kwenye magari bado mnachoka, vilema nyie. Umekuwa mzembe hadi unataka kuingia kwenye ziwa la moto kwa ajili ya uzembe. Uzinzi sio mzinzi kwamba ni mwizi, hapana. Ili utaingia jehanamu kwa ajili ya uzembe. Wazembe hatuwataki huku. Ukiwa mzembe toka. Hata serikali za dunia zinafukuza wazembe kazini. Hapa Dar es Salaam natumia siku 4 na masaa niko Uyole. Kituo cha kwanza nikitoka Dar, kituo cha kwanza Morogoro. Cha pili natembea hadi karibu na Mikumi, napanda gari nashuka pale Mizani kwenye njia panda ya kuelekea Kilombero. Nikitoka pale kituo cha pili Aljazira pale hotelini mpaka ni mwa Iringa na Morogoro. Kituo cha tatu napita Iringa pale mwendo wa saa 10. Naenda kulala Ifunda. Nikitoka Ifunda Igawa. Igawa basi ni masaa machache tu naingia Mbeya. Alafu nyie tukisema nenda nikaikae kuhubiri, unasema hela nipate wapi? Nenda kwenye mkutano Mbeya, hela nitapata wapi? Nyie vilema hatuwataki huku. Tunahitaji wapiganaji huku. Vinyonge, kinyonge, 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 kinyonge hakitaingia wala hakitaandikwa kwenye kitabu kile. Jitahidi kutumika kwenye maisha yako katika siku za uhai wako. Na Mungu atakusaidia. Yote yanawezekana. Sijasema uniige, kila mmoja anatembea na ufunuo wake. Jitahidi jina lako liandikwe pale. Watu hao ambao walikuwa wanaabudisha hapa, zile sifa wote tunaimba, lakini kwaya tunakaa tunaanza kuwatazama. Tumia ubongo. Kwamba inawezekana niweke mkutano mwingine haraka haraka. Basi yako pekee. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Ule mji ni mzuri, umepambwa, umegharamiwa, umeundwa. Mwenye kuubuni ni Mungu, mwenye kujenga ni Mungu, mwenye kukagua ni Mungu, mwenye kupamba ni Mungu. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Na ndio maana kunahitaji wazuri, mashujaa waliotembea na Yesu, waliotembea na msalaba, waliotembea na simba wa kabila la Yuda. Na kueleza shetani hana nguvu, ila nyie mumempa mpenyo. Na kueleza kutembea na Yesu ni raha. Amua, fyatuka akili yako. Toka. Tunatoka saa 12 na nikasema mwanangu ni heri ukafungue biashara. Hakuna maombi ya lisali moja. Wewe kama hutaki kuomba sidhara.
Yes.
Funga miguu ya watu. Hata ukitamani kwenda kuhubiri unajikuta tu umekwama. Unatamani uende kuomba umekwama. Wapambanishe watu hela na Mungu.
Kipimo chenu kimejulikana kwenye hera, pepo hilo. Na hilo pepo liko kufuta majina ya watu kule. Kizazi hiki kinasumbuliwa na mambo mawili: pesa, zinaa. Watu watashindwa kuingia. Kwa mtu yeyote uliyepo hapa, tamani kutembea na Yesu. Nina shuhuda nyingi za kukueleza. Hakuna mashetani kwa mtu aliyeokoka. Hakuna uchawi kwa mtu aliyeokoka. Kuna mtu mmoja kule kwetu alikuwa anaitwa Edward. Ng'ombe wake alikuja pale nyumbani, nje ya nyumbani, nyuki zili, ng'ombe wa kwetu, nyuki ziling'ata ile ng'ombe ikafa. Nikasema niende nikamweleze wazazi wangu, akasema kangire godi tukupilika uru tupanile uso tureke uru ng'ombe jireke. Nikawaza, nikasema hapana. Nikazunguka upenuni. Babu yangu akasema tena wewe kwa kichwa chako sijui kama tunasema usiende, uru tuponile uswe kiaje uru ng'ombe jifuire. Hatutaogopa uchawi, hatutaki kutawaliwa na giza. Mimi nakataa. Hakuna pepo kwa Mwisraeli, hakuna uchawi kwa Yakobo. Nikamwendea yule mtu nikasema, nyuki zako zimeng'ata ng'ombe amekufa. Akasema kama we mwanaume jaribu. Natoka kwake nakimbia naenda nyumbani, nashangaa nyuki ziko kwenye ukuta, ziko kwenye geti. Aliye ndani abaki huko huko, aliye nje abaki huko huko. Ukweli nikageuza, nikaeleza tena, wakasema kuketa lero bubu tonangire ututukoke gwe mwana ugwe. Bado napo sikusikia. Nikaondoka masaa ya jioni, wakati imefika saa 1 na nilitaka nibebe lile mzigo la nyuki nijitwishe kichwani, nikalitupe kwenye mto. Zikaja nyuki zikaning'ata pamoja na giza. Nikajaribu kujitoa hivi, nikalisukumia huko chini, alafu nikaenda nikasema mzinga wako nimeutupa chini. Nikaangalia kwanza wasiwepo mashahidi. Nilipotupa chini nikamweleza, akasema nakupa siku 3 tuone nani mwanaume. Na mimi nikasema wala haina shida. Akatangaza na kwa baadhi ya warokole wakasema uzuri sisi hatuko. Shauri yake yeye mwenyewe. Hawa watu hawajaokoka hawa wanasali hawa, wana misimamo hawa. Kipimo cha mlokole yoyote kwenye majaribu. Jitoe mwanga kiasi cha kupotea maisha yako. Hata ukiyang'ang'ania maisha yako bado utakufa. Aliposema siku 3 nikasema sio mbaya, hii ni vita ya rohoni, hata mahakamani haiko. Ndio maana hakuna mtu wa kumshitaki kwamba ni mchawi mahakamani, kesi itakushinda. Nikasema huo mchezo tutaumalizia, usiokuwa na refari. Hujatembea na Yesu kiasi cha hawa pagani hawana chochote nyie. Akasema nimekupa siku 3. Ndugu zangu, baba yangu mmoja mdogo akaja akasema, ila wewe mtoto utatumaliza kwenye familia yetu, ukweli utatumaliza. Akamweleza mke wake, mke wake naye ameokoka. Akasema sasa wewe God umeanzaje? Nikasema tulia, mtalindwa na Yesu kwa mgongo wa kwangu, niachieni hii vita, tutamalizana. Yule mtu akasema nimekupa siku 3. Nikasema haina shida tena, hiyo haina ushahidi. Nasema hivi, jina lako likiandikwa pale ni pamoja na ishara na miujiza na maajabu na Yesu kukusimamia. Wiki lile lile anaumwa, wiki la pili amezidiwa, wakambebea hospitalini na machera. Wiki la tatu akafa, beba na machera, peleka kwake. Kila aliyeniona, kila aliyenitazama, wakasema Mwakosya, bila shaka huyu mtoto mtueleze vizuri. Nikaenda pale kaburini, Nikachungulia tu lile kaburi, vijana wakasema njoo uchimbe, nikasema niwahubirie alafu nianze kuchimba. Acheni mchezo. Wakasema hiki kitoto ni kidogo lakini kinajiamini, sio ya leo hayo mama. Amen. Nikarudi nikakaa kwenye viti vya wazee ambavyo wana miaka 90, 85 hapo, nikakaa katikati. Wakasema kuketa leo tukute kama huyu kijana jura. Keta neno pala jitogesi. Papo pa tata, hakuna kia tata, hakuna kia chifu, hakuna popote nakaa. Ukitembea na Yesu utajivunia maisha yako. Hakuna sifa kwa wachafu. Jitahidi jina lako liandikwe kwenye kitabu kile, ni pamoja na kumshinda shetani na ila zake zote. Shindeni kila roho, kanyageni kila roho. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, kuviseta chini. Nyoka ni mapepo, nyoka ni shetani, nyoka ni uchawi, nyoka ni giza, nyoka ni ushirikina, nyoka ni giza la kila namna. Ewe warokole, mmeshindwa kwa sababu ya uzembe, mmeshindwa kwa sababu ya uoga. Hayuko aliyetembea na simba wa kabila la Yuda, alafu simba wa kabila la Yuda msahau. Tembea na Yesu kwenye siku za maisha yako. Nitakueleza mengi wiki hili, nitakushuhudia mengi ambayo simba wa kabila la Yuda ametenda juu ya maisha yangu. Na kila kijana atakayeokoka, atakayesikia maneno haya, hatabaki namna alivyo. Mbingu ni kuing'ang'ania, mbingu ni kuipigania. Hakuna kinyonge wala kidhaifu, hakuna waoga, hakuna wazinzi, hakuna makahaba. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Simba wa kabila la Yuda akusaidie. Nikutakie jioni njema, wote tusimame. Ziba masikio. Ndio maana siku moja wakasema, gone kama mtakuwa na hali hiyo. Una hali hiyo kwa sababu hujajitoa maisha yako. Kanisani wanasema toa hela. Yesu anasema toeni vya ndani, toa ndani uone badiliko juu ya maisha yako. Nyosha mikono hapo ulipo. Na kama kuna mtu ni mgonjwa kwanza, kama kuna mgonjwa sogea. Na kama kuna mtu unataka kuokoka, njoo hapa. Unayetaka kuombewa kwa ajili kama ni mgonjwa, unayetaka kuokoka njoo hapa. Hapa simama hapa. Mungu vya tosha. Nimejihurumia vya tosha. Nisaidie. Hujazeeka. Madamu na uwezo, tumika wakati uko hai. Tumika wakati uko hai. Hawawezi kuwashinda mashahidi wa Yehova. Wanazunguka na watoto wao kwenda kushuhudia watu. Hadi wao mwenyewe wanakuja wanakushuhudia. Hiyo ni uzembe, ni udhaifu. Ni udhaifu. Ni ombi langu wote ambao ni wadada dada, mko kwenye ndoa, pamoja na kuwa na watoto watano, hata kama ungekuwa 8, hata kama wawe 10, ukihubiri hubiri, hata kama hujui kuhubiri, hata atakushuhudia. Kama hujui kusoma Biblia, mweleze mtu okoka, mpokee Yesu, umemaliza. Bila maswali. Swali la maswali abaki naye mwenyewe. Akisema nina swali, achana naye. Wewe umetumwa waeleze watu habari za Yesu. Ndio utakuwa ndio usalama wa maisha yako. Nitawashuhudia mengi wiki hii, nitakuwa nikihubiri na ushuhuda. Na Mungu atawajalia neema zaidi. Wakulia ndio nyosha mbele za aliye juu. Kwamba Yesu nisaidie, nimesikia. Wewe kwako ni kusema tu nimesikia. Nivumilie kuanzia sasa. Kama sitabadilika, ndio ile Yesu anasema kwanza tuwatilie samadi. Wasipozaa ndipo tuwakate, lakini wakizaa waendelee kuzaa. Zaeni matunda yapasayo toba.